Kuwaelimisha wakazi kuhusiana na haki zao. Wanaharakati wa haki za binadamu wamekutana hii leo kote ulimwenguni mbali na Mombasa kuweza kuadhimisha siku hii miaka 70 tangu kuweza kuzinduliwa kule Ufaransa mwaka wa 1948. Tobias Chanji ako kule Bomu Mombasa, na hebu tujiunge naye aweze kutupasha Mombasa wanaiadhimisha vipi siku hii. Hujambo Chanji, hebu tuelezee wewe mwenyewe unajua haki zako za binadamu?
Si jambo Lofty, bila shaka mimi najua haki zangu za kibinadamu, labda ni wewe ambaye hufahamu haki zako. Kama ulivyosema ni kweli kabisa, tuko katika uwanja wa michezo wa Bomu leo hii kuadhimisha siku ya kimataifa ya haki za binadamu, ambapo mashirika kadhaa kutoka Mombasa na nje ya Mombasa yamejumuika hapa kuelimisha wakazi kuhusiana na haki zao wanazohitaji. Labda maadhimisho haya pia yanakuja tu siku ambayo mji huu au kaunti hii ya Mombasa imekumbwa sana na visa vya mauaji, visa vya kutekwa nyara na visa vya watu kupotea. Na labda nitajiunga tu na labda viongozi wa mashirika kadhaa ambao wamejumuika hapa kutuelezea tu labda haki ya kibinadamu katika kaunti hii ya Mombasa iko vipi kufikia sasa. Tuambie tu majina yako na shirika ambalo unasimamia.
Kwa majina ni Pauline Vata, nimetoka shirika la kijamii na tuna furaha kubwa leo kukuja ku celebrate International Human Rights Day Bomu Stadium Mombasa, ikiwa ni 70th anniversary ya the Universal Declaration of Human Rights. Siku hii iko na significance kwetu kwa sababu tuna celebrate haki za kibinadamu na tunajua mara kwa mara huwa tuna celebrate civil political rights, but pia leo tuko hapa ku celebrate socio-economic rights, especially the right to housing. Tunajua kwamba Mombasa wamekuja na grand project ya kujenga manyumba kama 20,000, na si tunataka wale ambao wanakaa hapo wapatiwe zile haki zao, wale tenant, ili wasipoteze zile rights zao za the right to adequate housing. Na pia tunaona kwamba tukiendelea kupartner na other organizations tunaweza pata these rights for the community. Pia leo tuko hapa kucelebrate wanawake, kucelebrate wale ambao wameweza kukumbana na maneno ya SGBV. Tuko na Genderthon ambayo tutakuwa nayo hapa leo, tuko na sports day ya wanawake, tuko na pia watu ambao wako na disability wamekuja kucelebrate na sisi siku ya leo. Kwa hivyo leo kuna ile inclusivity ya watu wote, hatudiscriminate yoyote. Mnaona pia tuko na watoto ambao wamekuja kucelebrate na sisi leo. Kwa hivyo tuko na ile furaha kubwa sana, na pia tuko na serikali yetu ya county government ambao wako hapa na wametusaidia kabisa kuorganize hii event. Na tuko na ile shukran kwa county government ya Mombasa kuweza kupatana na civil society organizations to make the day a success. Kwa hivyo kwetu sisi leo tunakaribisha kila mtu a celebrate hii siku na sisi.
Na umesema kuwa pia mnaelimisha wakaaji kuhusiana na ule mpango wa serikali ya kaunti ya Mombasa kujenga zile nyumba 20,000. Kuna wale ambao wanasema labda mnapinga maendeleo kupatikana, labda kujenga nyumba. Ni vipi?
Kwa kweli si hatupingi maendeleo yoyote, bali tunasema kwamba maendeleo lazima yawe na mikakati, mikakati ambayo ni ya haki ya kibinadamu. Hawezi fanya mtu apoteze makao yake kama hujampatia ile agreement ama kama hamna ile relocation action plan, kama akienda atarudi yeye ama itakuwa bwenyenye mwingine atakuja achukue ile nyumba. Kwa hivyo sisi tuko na zile concern ambazo tume raise, na tuko very happy kwamba county government imechukulia mswada huu vizuri na tumekuwa in discussions nao in collaboration na community, na tunataka community wetu wasipokonywe zile nyumba, kwa sababu nyumba ni za wao, si za watu wa Nairobi waje waishi, ni za watu wa Mombasa kwanza, and especially wale ambao wanaishi katika vitongoji duni, Mioroto na kwingine, lazima pia wao waangaziwe, isiwe tu zile county estates, bali pia wale wako marginalized kabisa katika informal settlements.
Labda kando na zile nyumba ambazo zinajengwa na serikali, kuna zile nyumba ambazo watu wamekodisha na kumekuwa na migogoro sana kuhusiana na wenye nyumba na wapangaji. Labda suala hilo mnalichukulia vipi?
Kwa kweli kuna zile siasa ama zile gomvi ambazo huwa zinakuwa katika baina ya landlords na tenant, na sheria yetu imekuwa katika bunge kwa karibu miaka 5 sasa, na tunaomba bunge ipitishe kwa sababu Landlord and Tenant Bill bado haijapitisha ikakuwa act, na hii ndio itaweza ku prevent zile issues ambazo tunaona katika informal settlement. Unaenda zako kazini, ukirudi mlango haupo, ama umeraruliwa nyumba yako ama Whatever it is. Kwa hivyo pia itakuwa vizuri tukuwe na sheria ambazo zinaweza linda wengi wetu ambao wanaishi katika vitongoji na especially zile nyumba za chini, ili pia haki zao zisikuwe violated.
Tukirejelea labda haki za wanawake, mnahakikisha vipi kuwa migogoro ya kinyumbani haipo?
Tunafanya na tuna partner na county na wako na gender officer wao ambayo yuko hapa leo na sisi, na tumekuwa tukifanya advocacy ili wanawake wetu wapatiwe safe spaces, ili tukuwe na awareness katika jamii kwamba mwanamke si mtu wa kuchapa bali ni mtu wa kukua empowered. Na pia tumekuwa na discussions za ending SGBV especially kwa watoto na hao wenzetu ambao wanapenda kubaka watoto wetu. Kwa hivyo tumekuwa na hizo programs in collaboration na county government na wenzetu wa Coast Women in Development wamekuwa pia wakiadvocate for the same.
Naam, shukran sana kwa maoni yako. Hapa vile vile tuna mwakilishi wa Haki Afrika ambayo pia ni mojawapo ya shirika la kutetea haki za binadamu ambaye pia atatuelezea tu majina yake na tuambie labda kuna chochote cha kujivunia katika eneo la Mombasa kuhusiana na haki za binadamu.
Asante sana kwa majina, naitwa Salma Hemed na mimi ni naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika. Kama shirika sisi leo tuna furaha kuu kusherehekea ama kuadhimisha siku ya wateteaji wa haki za kibinadamu na vile vile pia kuadhimisha miaka 5 ya shirika la Haki Afrika kutoka kuanza kutenda kazi kwao. Kama shirika, kitu ambacho tunajivunia ni kule kuelimisha jamii kuhusiana kujua haki zao na vile vile pia kufanya kazi pamoja na vitengo tofauti tofauti, mojawapo ikiwa ni serikali kuu ya Kenya. Tumeona kwamba kuna haja kuu ya kuwaleta karibu ili kuweza kuangazia masuala yote ambayo yanadaria haki za kibinadamu. Kama shirika la Haki Afrika hivi leo, hata tukiwa tunaadhimisha hii siku kuu, tunasimama na wale wote ambao wamepoteza haki zao kwa kutetea haki za kibinadamu kwa njia moja au nyingine. Vile vile pia tunasimama pamoja na kila familia ambayo imeweza kupoteza wapendwa wao katika njia moja au nyingine, na tukiweza kuwasisitiza serikali kuu kutilia maanani haswa masuala ya uuaji kiholela na kupotea kwa watu. Vile vile pia tungependa kuwasisitiza serikali yetu kuangazia masuala ya rape na defilement ambayo hivi sasa imekuwa donda sugu haswa haswa katika hili eneo bunge ambalo tuko, eneo la Changamwe na Jomvu kwa ujumla. Ni kesi ambazo zimekuwa zikitufikia kila leo. Iwapo watu wanasherehekea siku 16 za activism.
Labda unaweza tupatia idadi ya zile kesi za unajisi, idadi ya wale watu wameuliwa na idadi ya wale watu ambao wamepotezwa.
Tukiongelea na watu walionajisiwa, wacha nichukulie mfano wa kutokea juzi tu Ijumaa hadi leo tumepata kesi 5 za watoto wadogo wasiopungua umri wa miaka 5. Tukiangalia kwa jumla kuanzia mwaka uanze mpaka hivi kufikia sasa, tunasema idadi ya watu walionajisiwa ni watu wasiopungua 55 katika eneo zima la Pwani. Katika watu waliopotea kufikia hivi sasa kutokea Januari, tunaongelea watu wasiopungua watu 59 walokufa. Wale walopotea kufikia hivi sasa tuko na idadi ya watu wasiopungua 35. Unaona, hivyo ni visa ambavyo viko ambavyo vimenukuliwa ama vimeweza kuripotiwa, lakini kuna vile ambavyo havijaweza kuripotiwa, ni vingi sana. Kwa hivyo huu ukiukaji wa haki za kibinadamu ni vitu ambavyo tunasema kuwa bado tunataka serikali kuu ikiungana na serikali ya kaunti iangazie vilivyo na pia iangalie ni vipi inaweza kuviweka kando.
Na nyinyi kama shirika, kwa hivi ambavyo vimeripotiwa, labda ni juhudi zipi ambazo umefanya?
Kama shirika la Haki Afrika tumeweza kuwakilisha malalamishi yetu kwa idara ya usalama na pia kupeleka kotini. Vile vile pia tumeweza kuwachukua wale walioathiriwa kuwapeleka kupata medical care, na pia tumehakikisha kwamba wakili wetu anahakikisha kuwa haki inapatikana kama vile haki zingine zimeweza kupatikana katika zile kesi ambazo tumeweza kuzihandle hivi muda mfupi uliopita.
Vile vile kuna Wakenya ambao labda wamepata ajira katika milki za Kiarabu na ambao wamekuwa wanasema kuwa haki zao za binadamu pia si nzuri vile. Sijui kama shirika mna lipi la kusema.
Katika kesi hizo sisi kama shirika tunaweza kusema kuwa Haki Afrika imekuwa miongoni wa mashirika ya kijamii ambayo yameweza kuangazia kesi kama hizi, na tumeweza kuleta nyumbani watu 12 hivi sasa ambao walikuwa wamekwama katika hizi nchi za Uarabuni. Na kama shirika pia tumeweza kuadvocate Kufungwa kwa zile agent ambazo zinafanya kazi ama zinasafirisha watu mpaka wapawe proper registration ili wawe katika umbrella ya Kapea. Iwapo itakuwa mtu anataka kusafiri, basi kuna proper routine ambayo mtu anajua anachukuliwa. Vile vile kuna committee ambayo tumeweza kuidrive iweze kuwa formed, ambayo kupitia mbunge wa Mvita Abdulswamad imekuwa formed na mswada umepitishwa bungeni wa Migrant Workers Bill, na hivi sasa uko katika advanced stage. Na katika hiyo committee kuna wale victims, kuna Kapea, kuna wale maagents na vile vile pia kuna mashirika ya kijamii ambayo yanaweza kuketi na kuangalia ni mikakati gani tutachukulia ili watu wanaposafiri iwe haki zao zinadumishwa mpaka kule waliko.
Naam, je, kuna haki zingine za binadamu ambazo mnashughulikia sana ikizingatiwa kuwa eneo la pwani limedhulumiwa sana haswa katika maswala ya ardhi?
Haki za ardhi tunazishughulikia. Tuna kesi tofauti tofauti ambazo tunazifuatilizia watu ambao wamepokonywa ardhi zao na mabwanyenye, na vile vile pia tunajaribu kufanya kazi pamoja na National Land Commission, vile vile pia tukiangalia na serikali ambayo inahusika na masuala ya kupeana vibali ili kila yule ambaye ako na anamiliki ardhi na hajapata karatasi yake, basi iangazie ni vipi wanaweza kupata zile karatasi, na wale ambao ardhi zao zimeweza kunyakuliwa kuangalia ni vipi zinaweza kuregeshwa. Tuko na kesi za Kiskol kule na huku pia upande wa Malindi, Kilifi County kuna kesi ambazo tunazifuatiliza. Upande wa South Coast vile vile pia kuna kesi ambazo tunazifuatiliza, mojawapo ikiwa ni Taita Taveta County, pia kuna masuala ya ardhi ambayo pia tunayafuatilia.
Naam, mwisho kabisa tutarajia nini hapa leo?
Kitu ambacho tunakitarajia ni kwamba baada ya hii siku ya leo kuiadhimisha na pia kufikisha miaka 70 ya hii katiba yetu ya human right, tuna hakika ama tunapania kuangalia kwamba haki za kibinadamu zikiendelea kudumishwa na vile vile pia kuangalia ni vipi tunaweza kufanya kazi pamoja ili kutetea wanyonge kuweza kupata haki zao na kuweza kuongea wale ambao hawana sauti.
Shukran sana kujiunga nasi. Naam, Lofty, kama ulivyosikia maoni kutoka mashirika kadha wa kadha yanayotokea katika kaunti ya Kwale na ambao wamejumuika katika uwanja huu wa Bomu. Labda kuelezea tu wakaaji, wageni na wenyeji waliojumuika hapa kuhusiana na haki zao za binadamu. Hii leo kutakuwa na mambo kadha ambayo yatakuwa yakiendelea hapa, kutakuwa na michezo, kutakuwa na dansi, yote hii labda tu kuwavutia wakazi katika eneo hili ili waelimishwe zaidi. Kwako Lofty.
Asante Chanji Tobias Barubaru Mwenza.